Gumtu akabaki amepigwa na butwaha. Baada ya sekunde kadhaa akashtuka, akili ikamrudia. Akainuka akafungua mlango na kukimbilia nje, kumkimbilia Esther. Esther alikuwa tayari ameshawasha gari na geti limeshafunguliwa. Alipomuona Gumtu kupitia kioo cha gari, Esther akaondoa gari haraka, akaondoka zake. Gumtu akabaki amesimama, anaita jina la Esther bila mafanikio. Gumtu akarudi ndani. Aliporudi akawakuta Ana na Mima wapo sebuleni. Ana akamwambia, tulikwambia lengo letu ni kila mtu akose. Sisi tulikosa mume na wewe umekosa mke. Sasa kazi yetu humu ndani imeisha, tutakuacha huru na nyumba yako. Gumtu akacheka sana kwa dharau, kisha akawaambia, mnamwacha nani? Sikieni nyinyi, hii vita inaendelea humu ndani, hatoki mtu. Yaani kutoka kwenu humu ndani ni mpaka mke wangu atakaporudi ndiyo mtatoka. Na nisiwafiche, kama ikitokea mke wangu hajarudi na imeshindikana kurudi, nyinyi wote wawili ndiyo mtakuwa wake zangu. Nyinyi si mmeamua kujifanya wafanyakazi wa ndani? Sasa mtaendelea na majukumu yenu ya ufanyakazi wa ndani. Gumtu akainuka akafunga mlango mkubwa wa kuingia ndani ya nyumba yake kwa ufunguo, kisha akaweka ufunguo mfukoni. Halafu akapiga hatua kuelekea mlango wa jikoni ambao ndiyo mlango wa nyuma unaotumika kuingia ndani ya nyumba. Kabla hajaufikia akamuona Mima ameinuka mbio kutaka kuuwahi mlango wa jikoni. Gumtu akamshinda mbio akatoka, kisha akaufunga mlango wa jikoni kwa funguo, yani akawafungia ndani Ana na Mima. Alipomaliza akafunga milango yote ya geti ya kuingilia ndani ya nyumba yake, mlango wa jikoni na mlango mkubwa wa mbele. Kisha akamuita mlinzi akamwambia, ndani nimewafungia hawa wanawake, naomba wasitoke kwa namna yoyote ile, na ukiona wanataka kutoka kwa kulazimisha, iwe ni kuvunja au kutumia nguvu kwa namna yoyote ile, nijulishe, nipigie simu. Maongezi yote kati ya Gumtu na mlinzi kina Ana walikuwa wanayasikia. Gumtu alivyomaliza mazungumzo na mlinzi akaondoka. Ndani Ana akamuuliza Mima, tunafanya nini? Unajua hapa hatutoweza kutoka bila yeye kutufungulia. Mima akamwambia, tutatoka tu, akirudi atakapofungua mlango tu tunatoka. Hawezi kutufungia kama mbwa humu ndani, hawezi. Basi Gumtu alipotoka moja kwa moja akaelekea nyumbani kwa kina Esther, nyumbani kwa mama mkwe wake, yani mama mzazi wa Esther. Gumtu alipofika akamkuta mama mkwe, akamsalimia. Mama mkwe naye akajibu, kisha akamuuliza, vipi, kwema, mbona asubuhi asubuhi? Gumtu akamjibu, kwema kiasi mama, nilikuwa. Kabla hajaendelea kujielezea, Gumtu akamuuliza mama mkwe, Esther amefika hapa mama? Mama mkwe akamwambia, Esther sijamuona, kwani amekwambia anakuja huku? Gumtu akabaki kimya, hana cha kusema. Mama mkwe akamuuliza, vipi baba, mbona unanitisha, kwema? Gumtu akamwambia, kwema, lakini kwema kiasi mama. Esther ametoka nyumbani, kama anakuja huku, nashangaa huku sijamkuta. Mama Esther akatoa simu na kumpigia binti yake, akaweka loudspeaker, simu ikawa inaita, wote wanasikia inavyoita, Gumtu na mama mkwe wake. Simu ikaita bila kupokelewa mpaka ikakata. Mama Esther akaipiga tena simu kwa mara nyingine, kisha akaiweka loudspeaker kama alivyofanya mwanzo. Simu ikaita kwa sekunde kadhaa, kisha ikapokelewa. Ikasikika sauti ya Esther akiwa ni mwenye furaha, akamwamkia mama yake. Mama yake akajibu, kisha akamuuliza, upo wapi Esther? Ikasikika sauti ya Esther ikisema, nipo nyumbani kwangu mama. Mama yake akamuuliza, una uhakika na unachokisema? Esther akamwambia, ndiyo, nipo nyumbani kwangu, chumbani kwangu, na mume wangu yupo kitandani hapa. Mama Esther kwa mshangao na mshtuko akauliza, mumeo? Esther akajibu, ndiyo, au nimpe simu akusalimie? Gumtu kwa mshangao, huku akiwa haelewi wala haamini anachokisikia, Kwa ishara akamwashiria mama mkwe wake amwambie mpe. Mama mkwe akamwambia mpe. Ghafla ikasikika sauti ya kiume ikisema, halo, shikamoo mama.
MwambaFix.